في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد. في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Wamehudhuria leo tarehe 21 mwezi wa 3 2026 sawasawa na mwezi mosi Shawwal 1447 katika Jamia Jabir bin Zaid kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala ya Eid al-Fitr. Waliohudhuria katika ibada hii ni pamoja na wana Istiqama na viongozi wa serikali na mabalozi mbalimbali akiwemo Mheshimiwa Balozi wa Omani Saud Al-Sheidhani. Alianza khatibu kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwapongeza waumini kwa kukamilisha mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani na kuwapongeza pia kwa juhudi zao za kumdhukuru Allah na kusoma Qur'ani, utoaji wa sadaka, zaka, kusali katika sala za jamaa na kusimama visimamo mbalimbali vya usiku na kuwashika mkono wenye shida na wahitaji.
Tupeane hongera kwa kumaliza mwezi wa Ramadhani na jitihada iliyokuwa inafanywa na kila mmoja kwa kiasi cha uwezo wake. Tuendelee na kufanya ibada zetu ili Allah Subhanahu wa Ta'ala azikubalie amali zetu zilizopita.
Kisha akawahusia kushikamana na yale waliodumu nayo katika mfungo wa Ramadhani na kuwa waendelee na kushikamana na hayo na kuoneana huruma na kupendana. Alisimama mwenyekiti wa jumuiya ya Istiqama kwa ajili ya kutanguliza shukrani zake za dhati kwa waliohudhuria ibada hiyo kwa kule kushikamana kwao na kusaidiana ndani ya mfungo wa Ramadhani na kuwalingania juu ya umoja, maelewano, maingiliano, kuoneana huruma na kupendana na kusisitiza kuwa sote ni kama mwili mmoja.
Tuendeleze tabia njema tulizojifunza: upendo, mshikamano, huruma, ukarimu na unyenyekevu miezi yote inayofuatia. Umoja wetu na mshikamano ndio nguvu na ndio nguzo ya mafanikio yetu.
Kisha akahusisha shukrani zake za dhati kabisa kwa wote waliotumia muda wao na juhudi zao, michango yao ya hali na mali, tukaweza jumuiya ya Istiqama kuagiza tende na kununua, kukusanya sadaka, zaka na michango mbalimbali iliyoingiza furaha na faraja kwa wana Istiqama na jamii kwa jumla. Vile vile amezielekeza shukrani zake za dhati kabisa kwa maimamu, mashehe, wahudumu na wanajumuiya na wanajamii kwa kufanikisha ibada katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho amewaomba wote kumtakia dua Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi pamoja na viongozi wote kuwaombea Allah awape huruma, busara na uadilifu, bila ya kusahau kadhia ya Mashariki ya Kati, kumwomba Allah aiweke Mashariki ya Kati salama na amani. Allahumma a'izza al-islama wal muslimin